Main direction ni Ikulu, si ndio? Na nikaambia kwamba lakini kama kuna watu ambao watapatikana wa kuelekea pia UN, si ndio?
Ndio.
Ndio kitu ambacho niliambiwa. Kupatikana watu wa kuelekea UN pia nimeambiwa kwamba waende, lakini niliambiwa kwamba mmediscuss kwamba main direction ni kuelekea Ikulu. This is what I heard.
Ndio tulio yes. Kwa sasa hivi tusianze tena kurudisha mjadala mwingine. Tatizo la sisi watu tunaongea sana mpaka tunapitiliza. Na ndio maana nakuunga mkono ulivyosema watu wasiete taharuki. Wasiete taharuki kubwa. Sisi tukianza kusema kiongozi yoyote lazima asimame, asiete taharuki aweze kuwaongoza watu.
Hatuhitaji taharuki sababu
Hata kama unaishi kwenye maisha magumu, inabidi udownload file la uvumilivu ili tuweze kufikisha hii safari tulionayo.
I was telling people hapa kwamba hivi nimepigiwa simu ya muhimu sana leo, na mtu aliyenipigia simu ni mtu muhimu sana ambaye yuko kwenye ni afisa, Unaelewa, ni kati ya polisi ambao of course polisi wametufanyia mambo ya ajabu, mambo ya kikatili, lakini katika watu 1,000 katika asilimia 100, thank you so much for the gift. Katika asilimia 100 kuna asilimia 2 ya polisi ambao wanani hawajapendezwa na mambo ambayo yametokea. Sana mtu ambaye alinipigia simu ni mtu ambaye ni mkubwa pia, amenieleza kwamba okay, watu wanatoka tarehe 9 lakini wao wanaanza kazi tarehe 8. This is for sure. Lakini pia kingine akaniambia kuhusu kuzima mtandao pia kuna asilimia chache sana za mtandao kuzima. Unaelewa eh? Kuna asilimia chache. Kwa hiyo wao wamepewa oda kwamba hawaruhusiwi kumpiga mtu yoyote, ila wanaruhusiwa tu kutumia mabomu ya machozi, wanaruhusiwa kunani, hawaruhusiwi kumpiga mtu yoyote risasi unless kama wameona watu wameleta fujo. Sasa na hizo fujo zaletwa na watu wa CCM, lakini nikasema sisi na fujo wapi na wapi jamani? Sisi. Kwa hiyo akaniambia kwamba kuna hizo strategy ambazo tunataka kuzifuata. Cha kwanza cha muhimu sana, maandamano yenye nguvu ni maandamano yenye mabango. This is very important. Watu wa Instagram na TikTok mnisikilize. Maandamano yaliyo ya amani, maandamano ambayo yako powerful ni maandamano ya watu walibeba mabango. Akaniambia tukiwa wengi, tukiona vita wanazidi kututishia, ni bora tukapiga magoti chini, tunainua mabango juu. Watu 3,000 wote, polisi wote watakuja, watatusikiliza. This is for sure 100%. Mchawi ni namba 2. Umeelewa? Mchawi ni namba 2. Taarifa ni muhimu sana hii. Hakuna polisi ambaye ameruhusiwa kumpiga mtu yeyote. Hawako tayari kuirudi walikotoka. Nasema
Asante kaka Nuruvazi.
yaani wanawake wapate mafuta na mimi nipate mafuta.
Tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi kama tulivyosisitiza.
Wanawake wana.
Wingi wetu ndio umoja wetu.
Yes, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho aliniambia. Yes.
Si hajapata muda mzuri wa kuja akae atulie, akae kwenye live moja wapo.
Akasema yupo hapa hapa, yuko hapa hapa kwenye
Kwa hayu yuko hapa hapa hakutoka.
Yuko hapa.
Sawa.
atapanda baadaye, yupo hapa hapa.
Haya, vizuri. Sasa nadhani tuendelee kukumbushana kuhusiana na swala letu la maandamano. Tumebakiza masaa machache, tumebakiza masaa machache. Mimi nashukuru Mungu kwa neema hiyo, kwa sababu sio wote wanaweza kupata neema hiyo. Nimekuwa nikihamasisha watu, nimeona watu wametoka kwenye mpira kuangalia Simba na Simba imepigwa, nikawa nawaambia jamani, hakuna sehemu nyingine tulipobakiza pa kupata furaha, hiyo tarehe 9 tu, tutoke kwa wingi. Nilikuwa nawaambia tutoke kwa wingi na kisha tunaenda kuchukua nchi yetu. Lakini pia leo nilipata ugeni nyumbani kwangu. Mimi ni mlezi pia wa kwaya ya vijana wa kanisani kwetu. Kwa hiyo walikuja leo kunitembelea kama kwaya, si kama kanisa wala si kama vijana, ila kwaya ya vijana. Kwa hiyo walikuja ni vijana watupu. Walipofika tu wakati wameweza kufanya ibada, waniruhusu mahitaji. Hitaji langu la kwanza kuu lilikuwa ni hitaji hili la ukombozi wa nchi tarehe 9. Kwa hiyo nikawaelezea kwa kuwafafanulia ili waelewe, maana wengine huwa hawaelewi. Nikawaelezea nchi yetu ikoje, kwa nini tuandamane. Walikuwa ni wengi wengi kweli. Kwa nini tuandamane na hatutapigwa, hatutafanywa chochote, na nikawaambia hizo ndege zinazopita hapo ni kwa sababu ya kututisha ili namba ipungue, lakini tumeshashinda. Ila nikawashirikisha na nilichoonyeshwa na Mungu mwezi wa 7 tarehe 27.
Na mwezi wa 7 tarehe 29. Kwa hiyo nikawaambia nachohitaji tukiombee sasa hivi, tuombe Mungu kwa habari ya nchi yetu. Lakini pia jitahidi utoke, maana kutakuwa na shida yoyote. Wakawa wananiuliza kwani lazima utoke na bango? Maana mimi bango sina. Nikamwambia ukitoka bila bango utapata bango huko huko, mabango yametengenezwa mengi. Kikubwa tuongeze, tuwe na namba kubwa. Unaona, tuwe na namba kubwa. Kwa hiyo nikawa nimewahamasisha, lakini pia tukaingia na kwenye maombi. Tumeomba sana, tumeomba sana, tumeomba sana, na bado nikawa nimewaelekeza jinsi ya kuwa na VPN, kwa sababu kwangu kuna router ile ya unlimited ambayo nalipia kila mwisho wa mwezi. Nikawa nimewasaidia simu zao zote, nikaziconnect na wifi, tukadownload zile VPN. Kwa hiyo wameondoka na VPN, wameondoka wana ujumbe, wameondoka tumeomba Mungu, wameondoka wakijua tarehe 9 tunaingia kuchukua nchi yetu kwenye maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo. Na nimewaambia tukitoka kwa wingi ndo tunashinda mapema. Tunashinda mapema tu, asubuhi tu mapema. Kwa ndugu zangu na nyie huko jitahidini kuwaelimisha watu hata kwa mdomo. Tusielimishane huku tu, tuelimishane mpaka na huko. Yaani mdomo kwa mdomo hivi unamuelimisha, unamuelezea, maana wengine hawaoni hata hizi. Nyumbani kwangu niko karibu na mmoja ya hoteli kubwa. Sasa kuna watu nakuta wamekaa wanafuatilia hivi vikripu hivi ambavyo viwaga vinakatwakatwa vipande vinawekwa Facebook vya kwetu. Sasa hawa hawaingii TikTok. Kwa hiyo TikTok wanasema TikTok silifungwa. Nikawapa elimu, TikTok iko wazi, ile unatumia VPN ndio utakuja ukutane na nini na live zilizoko TikTok. Nikawaelimisha pia jinsi ya kuwa unapata zile VPN na namna ambavyo maandamano watakavyokuwa. Kwa hiyo najaribu kukumbusha hiki ninachokukumbusha hapa, tuhamasishane, tuelimishane huku nje pia, sio humu mtu tunaokusanyika humu kila siku hawa hawa. Na nje ya hapa, hii siku ya kesho, jitahidi tumia muda huo na mwambie unayemuelimisha au unaoelimisha kwamba maandamano haya ni ya amani. Na mwambie kabisa hawatapiga watu, hawataua watu, na mpe sababu kwa nini hawataua watu. Mwambie kwamba watu waliuliwa sana, wana kesi serikali. Lakini kama itoshi, kuna baadhi ya polisi na wao walikuta ndugu zao wameuliwa, wanajisikia vibaya. Mimi nina mtu ambaye ni askari polisi ni wa kijijini kwetu, anasema hao wangelikuwa na nguvu, anakuwa ananiambia kwa jinsi ambavyo imewaathiri, wangelikuwa na nguvu ya kuchukua nchi wangechukua. Anasikia vibaya, na yeye ndugu yake aliuliwa Kahama, anasikia vibaya, yani anasikia vibaya mpaka anaona aibu. Ni askari kanzu wale, ukikutana naye mtaani unaweza kujua ni bodaboda, anabeba mpaka abiria, yuko Dodoma pale. Unaona, anasema wanajisikia vibaya sana, anasema pia wamekatazwa kuua. Kwa hiyo hiki ninachokwambia wewe, kawaambie na wengine huko kwamba tuko salama, tuko vizuri. Kikubwa ni namba tu. Elimisha watu huko kwamba tunahitaji tutoke kwa wingi, hawatatufanye kitu chochote. Temu hii tunalindwa, temu hii tunasikilizwa, temu hii hatutoke mpaka tumepata kile tunachokihitaji ambacho ni taifa letu, kwamba uchaguzi ni batili, serikali iliyopo ni batili. Lakini kama itoshi, tunahitaji kupata katiba mpya, tume huru, mahakama iwe huru, watu wasiuliwe. Umwambie kwamba hivyo vyote tutavipata kama tutatoka kwa wingi, na temu hii hawatamgusa mtu. Mimi nilikuwa nawaambia hata kirungu, kwamba upigwe kirungu mgongoni hawatapiga. Nilikuwa nawaelimisha na wambevu, na wamehamasika, wamesema kumbe sasa furaha tunaenda kuipata sasa. Maana tulikuwa tuna huzuni, tulikuwa kama tuko gizani au kama tuko msituni tumetelekezwa huko, kumbe tuko pazuri. Kwa ndugu zangu, ninachoongea hapa na kuhamasisha na wewe, kahamasishe wengine, katoe elimu kesho. Kesho ndo siku ya mwisho, katoe elimu. Nilikuwa nje ya geti hapo wanapokaa pia kwa ajili ya wifi, nikawa nawaelezea watu wengine pia. Kwa ufupi, fanya kama injili, fanya kama unatangaza tangazo la biashara, fanya kama sijui unafanyaje, yani elezea watu, waambie wewe ni Mtanzania na tunachoenda kukifanya ni kutafuta ukombozi juu ya nchi yetu. Waambie watu, usiogope, waelimishe. Waelimishe. Mimi mpaka wengine walioko Dar es Salaam ambao hawana access ya kuingia huku, hata hapa hii jioni tena amenipigia, nikamwelekeza, nikamwambia tulikubaliana wa Bunju, maana yuko Bunju. Wa Bunju tutasogea stendi Bunju pale, alafu baadaye tunaweza tukasogea kama tuko wengi sana mpaka Tegeta. Kwa kadri tunavyoweza tutakuwa tunasogea mpaka tutapofika ambako kunaweza kukawa kuna watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa uhalisia hii haya mapambano yetu tumeshashinda.
Tuwaelimishe tu watu, tuwe wengi, kikubwa ni namba. Asante, naona kuna wengine wameshapanda hapa, naweza nikawapatia nafasi. Nashukuru sana.
Haya, Surprise TZ, washa mic yako. Dakika tatu tatu kwanza, alafu tutarejea tena kama hatutapata watu wapya wa kuongea. Kwa hiyo dakika tatu tatu,
Ati Amin.
twende na muda. Sikilizeni kidogo, ni utaratibu tufanye hivi.
Okay.
Uko Tanzania hapa bana live.
Unapewa dakika 3, ukiona umezidisha huambiwi. Mimi nitawasha tu hapa kinanda kama umechangia vizuri au makofi, hapo ndo unatakiwa kuzima maiki yako, ndo hapo nishakunyamazisha. Haya, tunaanza na utaratibu huo. Kwa hiyo dakika 3 chukua sasa hivi dakika 42 mpaka dakika 45. Haya, twende.
Na nimemuunga mkono hapo mjumbe. Kweli kuna watu ambao hawajaelewa kuhusiana na hili swala la tarehe 9, wanahisi kwamba mambo yatatokea kama tarehe 29. Kiufupi hata mimi kweli nipata sehemu nikutana na wamama, nilienda sehemu ya mgahawa, nikutana na wamama walikuwa wakali kweli, tena mpaka wakafika stage wananiambia maliza kula uondoke, maliza kula uondoke. But niling'ang'ana nao mpaka wakafika sehemu wakaelewa, nikawaambia sasa hivi kuna UN imeshafika, kuna Al Jazeera wameshafika, waandishi wa habari asilimia kubwa ya watu wa nje wameshafika, mpaka wamefika stage ya kunielewa, wamenipa simu zao, nimewadownloadia nini VPN, nikawaunga Fernali, nikawaunga TikTok, nikawasikilizisha live, wakaanza kuzisikiliza walivyokuwa wanaongea na msaidizi wa Muliro, walivyoongea na mwazini wa jeshi, wakajisikia faraja na wao wakasema kweli sisi tunatamani kutoka, ila uoga ndo ulikuwa unatu. Kwa hiyo jamani, watu tuendelee kuhamasishana, tuendelee kuhamasishana, siku zimebaki chache jamani, tuendelee kuhamasishana kwa wingi. Yaani usiogope kumwambia mtu chochote sasa hivi. Sasa hivi usiogope. Jamani, kama huyo anavyokuambia siku na askari anasema 1 2 3, hizo taarifa tunazo nyingi. Tunazo nyingi sana, nyingi, yani wapo wengi sana wanatamani hii kitu kifanyike. Yani wanatamani kifanyike hata sasa hivi. Yani huko ndani za ndani ndani kabisa huko wanatamani kifanyike. Kwa sababu hata wao kuna ambao wameumia. Hata wao wanajua kabisa baada ya miezi miwili mitatu inayokuja hawataweza kupata nini? Kupata mishahara. Hawataweza kufanya kuwahudumia watoto wao kulingana na kipato cha nchi kitakuwa hakipo, system ya hela itakuwa hamna. Kwa hiyo wengi wanatamani haya mapinduzi au tuseme mapinduzi, huku mja kumtoa huyu mtu aliyojimilikisha madaraka kifanyike kwa haraka. Kwa hiyo jamani, tupambane. Cha kingine nilikuwa naomba ni mnifollow chap chap please, watu mlioko hapa mnifollow, tunatakiwa kufungua live. Kwa upande wa Arusha jamani, watu mtoke kwa wingi, na amani joto la Arusha ni kali kuliko. Naamini kwamba Arusha na Dar es Salaam ni ndio sehemu ambayo ina joto kubwa. Naombeni jamani mnifollow tuweze kupeana location upande wa Arusha, tunatoka toka tunaelekea wapi. Location tumeshaambizana ni ICC, lakini tunakuwa tunapeana yani zile ramani kwamba tukiwa tuko live tunakuwa tunapeana maelekezo vizuri kwamba tuko sehemu fulani, tuko sehemu fulani, watu wa sehemu fulani tukutane sehemu fulani. Hivyo tu. Nadhani nashukuru kwa hilo.
Okay, washa maiki yako.
Jamani, ndugu zangu.
Lakini kabla ya yote kaka, matusi tafadhali. Nakujua kakaangu kwa matusi.
Okay, leo jamani, nakusalimieni jamani, habari zenu jamani.
Kwa makini. Hatujambo.
Kutoka jamani, ushindi ni namba, wingi wetu ndo ushindi wetu. Mtu asiseme 100,000 200,000 bwana. Dar es Salaam tupo milioni 7, tutoke milioni 1 ndo uchache, milioni. Wao wenyewe wakiliona lile nyomi, wao wenyewe pale vile vifaru vyao vyote vinalala vile chini vile kwa ilo nyomi. Bi mkubwa hapo hapo nakwambia nini, anatoka mbio, nakwambia mbio, kwa sababu ilo nyomi akiliona tu mwenyewe. Unajua wingi wa watu peke yake unatia hofu. Mkuu wingi wa watu peke yake ile ni hofu unatia. Hakuna mzinga wala bunduki inaweza kuripua wingi wa watu. Milioni nzima mmetoka pale manina, alafu nyote mmeweka uso wa mbuzi, alafu mko nyanga nyanga tu varu varu, kwa sababu siku moja nzima mmelala pale varu varu mko tu.
Sasa wao wenyewe wanajua watu kweli kuja kuchukua mamlaka yao, wamweke mtu alomtaka wenyewe wao hapa. Sasa wananchi sasa wameamua. Sasa jamani, namba tusiambiane 100,000 200,000, no, milioni nzima tutoke pale. Hayo ndo maneno yangu tu. Kila laheri jamani, ushindi ni wetu, tusiwe na wasiwasi jamani. Jazakallahu khair inshallah.
Balkis muondoe kabisa 001 hapa, muondoe kabisa.
Okay, sawa, namuondosha. Okay, sawa, ngoja nikupigie vinanda. Ehe. Halafu hapa ni request zipo nyingi jamani, na siwajui wengine, naona majina mapya, so wale wetu ambao tuliwazoea. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameomba request na ni mtu wetu, naomba hapa aandike hapo, aandike. Nimempandisha mtu mmoja hapa, simjui, lakini nataka nimsikie anasemaje. Kwa hiyo yule ambaye alokuwa so wetu aandike, alokuwa wetu mpambanaji mwenzetu aandike, naomba nipandishe, andika message, naomba nipandishe, nitakupandisha. Tumebakia siku chache, hatutaki kuja kupoteza muda, tunakusikiliza alafu unakuja kutusomea dua alafu unatuambia oh, kwa nini hamumpendi Mama Samia? Hayo ndo hatuyataki. Kwa hiyo mtu alokuwa anajijua ni mtu wetu, mpambanaji mwenzetu, Gen Z mwenye nia safi, aandike hapa. Kila aloomba request atapanda, aandike nipandishe, nitajua huyu ni ndugu yetu. Asanteni, nimeziona na ninawapandisha kwa heshima. Haya, sasa sign, ongea, ongea.
Aya, asante sana dada yangu Berkis. Kwanza ni washukuru Watanzania wote ambao tumekuwa tukilipambania hili kwa muda mrefu sasa, na ni siku chache tu zimebaki ili kuenda sasa kumaliza mkia uliobaki kumla ng'ombe. Nina mambo matatu ambayo nataka niyazungumze, ambayo ndiyo nataka nitilie mkazo kwa nini tunatakiwa tutoke tarehe 9. Jambo la kwanza nataka nizungumzia kuhusu swala la utekaji, especially utekaji wa Polepole. Sote tunajua kwamba Polepole alikuwa ni balozi ambaye alitumikia serikali, na unajua unapopata nafasi ya kulitumikia serikali, kwa wale watu wasiojua, kwa nafasi aliyokuwa nayo Polepole, yule mtu alipitia kitu kinaitwa security clearance. Unapopitia security clearance ni kwamba serikali inakupekua, inakuangalia wewe ni mtu wa namna gani, na wanafanya hivyo kwa sababu unakuwa umepewa dhamana ya kujua siri ya nchi, unaelewa nchi inaendeshwa kwa misingi gani. Kuna vitu ambavyo mtu wa kawaida huwezi kujua, lakini watu kama wale wakina Polepole ambao walipata nyadhifa za kuwa mabalozi ni watu wanaoelewa kwamba nchi ina nini na kitu gani. Lakini mtu kama huyo amekuja akatekwa akachukuliwa kama panya, alafu serikali ipo kimya, haijasema chochote. Yaani hawana hata ile ya kusema kwamba huyu mtu aliyechukuliwa kwamba tufuatilie, kwamba labda tuseme kwamba yani hata useme tu labda amechukuliwa na serikali za watu wengine au vikundi vya watu fulani, siri za nchi zitakuwa hadharani. They don't care. Wewe ni nani? Wewe Mtanzania kama mimi ni nani? Ubaki tu ukae, yani wewe ni kama panya tu, yani wanakuchukua kama panya tu. Kama Polepole aliweza kuchukuliwa, ameuawa, anayejua siri, I'm sorry kusema ameuawa, maana sijui kama ameuawa, samahani kusema hilo, lakini kama Polepole, mtu kama Polepole alichukuliwa, haijulikani.
Yupo hai, yupo hai, hajauawa, yupo. Hajauawa, yupo.
Ya, nimerekebisha kauli yangu ya. Yaani mtu kama Polepole amekuja kuchukuliwa, mtu mwenye wadhifa kama ule kapotezwa, wewe ni nani? Wewe ni nani usiyejulikana hata kwa mjumbe wa nyumba kumi tu hakujui wewe ni nani? Yaani Tanzania imefika mahala ambapo yani unaweza kupata na mke wako, askari akaja akachukua mke wako akampeleka na wala usiweze kusema chochote kile. Yaani hakuna haki, nchi haina haki. Tanzania hakuna utawala wa sheria. Tanzania ni kwamba unamjua nani yuko mbele. Ndio maana leo hii unakuta kuna mtu tu anaweza akakuvimbia kifua tu kwa sababu ana ndugu yake yuko mbele, utampeleka popote kwa sababu hakuna sheria. Nchi ya ovyo. Alafu unasema kwamba tusitoke tarehe 9. Hivi una akili kweli? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nitazungumzia swala la Ngorongoro kule ambako walifukuzwa Wamasai, ambako tuna taarifa kwamba waliuziwa watu kutoka huko wapi, Uarabuni wameuziwa kule. Mimi kitu kinachonishangaza, tuna jeshi Jeshi linaitwa ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Wajibu wao ni kulinda mipaka ya nchi yetu. Lakini leo hii Belkis na wasikilizaji mnaonisikiliza, ukienda ukafika maeneo ya Ngorongoro kule, kama una simu ile, ukiingia maeneo yale tu lazima upate message na kuambia welcome to Arabs, sijui yanasema welcome to United Emirates. Minara ya simu inasoma ya kwamba umeingia kwenye nchi nyingine. Tunaye mkuu wa majeshi Mkunda yupo anang'aa macho tu. Kuna nchi nyingine ndani ya nchi, wanajeshi wetu wapo tu, tunalinda mipaka ya nchi. Yani wamekuwa kama panyarodi, ndio maana wamewekwa barabarani sasa hivi. Wale panya, yani ndio kazi yao sasa. Hawana chochote wanachokielewa, hawaelewi chochote. Yani tuna nchi ndani ya nchi, wana kazi gani wanayoifanya? Alafu unasema kwamba tusitoke tarehe 9. Una akili kweli wewe unayepinga tarehe 9 tusitoke? Unajitambua wewe? Tunaosimama kutetea taifa letu, kweli wewe unapingana na sisi? Unajielewa kichwani kwako? Unajua unachokiongea? Watoto wetu, swala la mwisho, watoto wetu wamekufa tarehe 29 mwezi wa 10, wametoka barabarani kupambana, tunalipambania taifa. Tumechoka na manyanyaso, ndio sababu watu walitoka. Watu wamekuwa wakitekwa, watu wamekuwa wakiuawa, taarifa hazitoki, polisi wanasema tunapeleleza, hakuna chochote. Vijana wamechoka, tukaamua kutoka tarehe 29, tulipambania taifa, ili taifa lazima tulikomboe. Vijana wetu wameuawa kwa kupigania haki tu. Hivi kweli wewe utakuwa una akili kusema Disemba 9 tusitoke kweli? Kwa haya tu machache niliyozungumza, tukiachilia mbali mambo mengine tu, mali zetu zinaibiwa, rasilimali zinaondoka, vitu vingi tunafanyiwa. Alafu kweli mtu unasema kweli mimi siwezi kutoka, tulinde amani. Hivi amani bila haki kweli unasemaje amani wakati hakuna haki? Mimi yangu ni hayo tu Belkis. Nitaka niseme kwamba Disemba 9 tuko barabarani. Wametoa vitisho au panyarodi wako barabarani sasa hivi, lazima tutoke. Kama ni kutuua watu watuua wote. This time around hakuna Mtanzania atakayekubaliana na ushenzi wanaofanya. Huyu mama aliyejiapisha akafanya sijui labda akaenda akaapishwa huko kwenye makambi ya jeshi, na wanajeshi wajinga wajinga tu, wanajeshi wetu wajinga wajinga. Mimi nasema kweli, wanajeshi wetu wajinga. Kama tungekuwa na jeshi linalojielewa sasa hivi nchi hii ingekuwa tayari imekombolewa. Angalia nchi za wenzetu huko, wanajeshi wenye akili wanachukua nchi, kwa sababu wanajeshi wale wanajitambua, hawako wenyewe, hawaendani na masuala ya siasa, wamejitenga na siasa, wako pale kuisimamia katiba. Wanasiasa wanapokwenda kinyume na viapo vyao, jeshi linaingilia kati, linawanyoosha. Lakini wanajeshi wetu ni wenyewe ni wanasiasa. No wonder kweli wanavaa na wenyewe kule wanavaa kweli hizi jezi za wanzi wa kijani kweli, wanzi wa vipindupindu. Eh? Unakuta kweli, ndio maana that's no wonder why. Unajua kila kitu nchi kweli nimegundua kilikuwa coded. Yaani wamefanya vitu kwa kodi maalum. Unakuta wana green green zile CCM green. Ni vitu tulikuwa tujaelewa, tulikuwa tujavumbua. Lakini sasa hivi tunaanza kuelewa ni kodi zilikuwa zimepangwa. Hawa watu tumekuwa nao muda mrefu, tunajisema nchi yetu ni nchi ya demokrasia, ilikuwa sio nchi ya demokrasia. Ilikuwa sio nchi ya demokrasia. Ilikuwa sio nchi ya demokrasia, ama demokrasia ya kweli sasa tunaitaka. Sasa ndio wameanza kujipambanua kuonyesha kweli wamesimama upande gani. Hatutakubali. Disemba 9 tuko barabarani, kiguu na njia, mpaka Samia aondoke. Akitoka yule mama, basi tutainua mikono tuweke serikali tunayoitaka sisi wenyewe, lakini sio haya kutetea tetea wadhalimu hawa, wanatuua hawa, wanatufira hawa, wanatufanya vitu vya hovyo hawa. Hatutakubali. Kama ni kufa tutakufa. Ni bora mtu anayefia haki kuliko mwoga anayebaki ndani kuogopa. Tutakufa kama ni kutua watatua. Ya kwangu ni hayo tu, asanteni sana. Naomba unishushe maana niko barabarani, kuna mahali naelekeza.
Sawa sawa kaka Saim.
Piga nyundo za kwenda kabisa. Haya jamani, mpango wetu ni ule ule. Anayetaka nimpandishe hapa kwenye request ambaye simjui, basi naomba aandike nipandishe, kwa sababu ya kuwa hatutaki kupandisha mamluki jamani. Tunapigwa nyundo sana. Sisi hatutumii pesa, tunatumia haya makopakopa na umoja wetu. Ekeni makopakopa, tap tap tap, mushare live, ili huo ndo utajiri wetu wa kulinda akaunti zetu. Wenzetu wanatumia pesa. Kwa hiyo anayetaka nimpandishe aandike hapa, na akija huku aseme yale ambayo tumekubaliana katika live zetu zote. Hatutaki kufarakanishwa, hatutaki uchukue la huku ulete huku msimamo wetu ni ule ule, kilichoamuliwa na wengi ndo kitakachopita na ndo tunakiunga mkono. Kwa hiyo mtu asije hapa na kauli nyingine ambayo hatuielewi, atakula nyundo. Kwa hiyo nitawapandisha, andikeni hapo ndugu zangu, andikeni nyote, mtapanda. Nataka kila mmoja atoe mawazo yake, kwa sababu wengi wanaongea maneno mazuri. Kwa hiyo tunaomba anayetaka nimpandishe andike, na wale ambao wanasema nipandishe na kuangalieni, lakini siwaoni. Kwa hiyo hivyo anayetaka nimpandishe nitampandisha jamani, tumaoni ni
Hivi mnatudharau namna gani? Tanzania imefikia steji mbovu kabisa. Meya wa jiji la Dar es Salaam ambalo linakaa na watu wa serikali ya Marekani, wa Sweden, mnatuwekea Baba Kaira eh? Ni dharau ya namna gani? Mmekosa wachumi, vijana waliosomea mipango miji ambao unaweza ukaitengeneza Dar es Salaam nzuri. Hiyo ni mojawapo inatufanya tutoke tuandamane, kwa sababu ya upumbavu wa serikali kutuwekea mtu ambaye mnampenda nyie tu, amtuwekei taaluma eh? Mnaenda kuweka dogo janja, yaani mnatuwekea watu kwa sababu ana miemko hii. Serikali mtaididimiza sana jamani, mtoke. Haya maneno nayasema ili yawaumize, yawe uchungu, ili mtoke. Nilikuwa nimeongea na muda ule, narudia tena kama dakika mbili. Tutokeni kwa sababu hii hapa. Tunachukua mapesa mengi, tunaweka mkataba wa miaka 30, alafu hatujui hela zinaenda wapi. Watanzania sasa shtukeni. Leo ameingia mkataba wa miaka 30, wamebeba bandari. Na kumbukaga na miaka miwili mitatu Kikwete aliingiaga siri mkataba gani miaka 100. Hebu fikirieni, mtu unaweka miaka 100 wakati wewe una miaka 70, naingia mkataba wa miaka 30. Hebu fikirieni, akifa yani sinu uzembe, alafu pesa zinaenda wapi? Pesa ndio mtaona mapesa yako kwa kina Abduli wanayachezea, Angela Kizinga wananunua magari yaliyokuwa anaonyesha Mange Kimambi. Kwa sababu nini? Nyie mmeshakaa na utindio wa ubongo, kwa sababu mmeshaona CCM tuna amani, hatupigwi, hatufi. Wenzenu wana mabilioni. Tuna kila kitu, lakini tumekaa mabogas kila siku ni kusifia tu. Kuna mingine inakuja hapa inaandika eti wewe unaoongea Suluhu mstari wa mbele. Sikiliza wewe unayesema hivyo. Ukombozi wa nchi zote za Kiafrika wote walikuwa nje, walikimbia kwa sababu ya ukiritimba wa kama ya Samuya. Angalieni wakina Samora Machel walienda Msumbiji, walitoka. Wakina Museveni hao mnaowaona wametoka, wamekuja Bongo, wamejificha kumkimbia Idi Amini. Wakina Kagame wamemkimbia Birmana, wakina Thabo Mbeki nani na Mandela wote walikuwepo hapa Morogoro. Nendeni mkaangalia historia ya Morogoro, Afrika Kusini wamekaa pale mpaka wengine wamezaa. Kwa mfano kuna huyu DJ mnamuonaga, mnamsikiaga, anajua DJ Diringa, yule ni Msouth Africa waliozaliwa pale Morogoro. Kwa sababu nini? Walikimbia alafu walikarudi wakachukua nchi. Umeona? Huyu hapa rais wa Kongo amekulia hapa ninapokaa mimi, ameenda amebeba nchi, saizi ni rais. Kwa sababu wanaogopa kukaa pale, wataumizwa.
Hawajui hawa.
Sasa amekuja polepole. Polepole amerudi, mmemfanya nini? Hata mimi nikarudi. Si mtafika mtaanza kunigawana mnichome mishikaki. Polepole yuko wapi? Kwa hiyo kumbukeni nyewe mnaokuja kuongea ongea hapa, nendeni msome nchi za Sadiki waliozikomboa walienda wapi? Wote walikimbia. Baadaye wakapata mikakati wakarudi, kwa sababu walikuwa wanaongelea pembeni, wanawaamsha wananchi wao. Walikuwa wanakuja wanaongelea Tanzania, wanapiga kelele kina Samora Machel. Hapa sisi wakina Obote kaja, sisi tuko wadogo.
Kagame mwenyewe alikimbia akaenda, Kagame mwenyewe alikimbilia Uganda.
Nyie mmekaa tu. Obote kaja hapa. Mpaka tukawa tunafundishwa mashuleni kuimba nyimbo za Uganda. Mliozaliwa age zangu.
Tulikuwa tuimbi mashuleni Uganda People Congress, tunakimbia mchaka mchaka, tunalazimishwa kuimba manyimbo ya nchi zingine. Kwa sababu nini? Kusapoti ukombozi wa ile. Obote alijificha hapa, baadaye alirudi akatawala tena pale Uganda. Lakini mamtu hayakai yakafikiria, yani yamekaa na mtindo. Ndio nasema hivi, ile akili ya Buguruni Manzese, kama lile lidada linaitwa Maimasa wa Jese, kila siku kuchukua klipu zetu hapa, linachukua klipu zetu hapa za Gen Z linapeleka kule, linachukua klipu zetu linaanza kufananisha, eti linashangaa eti mtu wa Ulaya kupewa hela bila kazi.
Sasa wewe Peter ulivyotukisa, wewe Tanzania imemwaga damu. Una akili. Wewe Pretende, wewe Tanzania imemwaga damu.
Ni sababu ya kuishia Manzese Buguruni, utembei, hawataki kutoka. Kwa hiyo mimi nimalize na hili, tutokeni kwa sababu ya kulazimisha hizi serikali haya mapesa yanayoingia kwenye madini tuwe tunakula wote. Narudia tena, tutokeni na haya mikataba, tuwe tunakula wote, sio kwamba tupewe hela mfukoni. At least tuwalazimishe wawekezaji watengeneze kitu. Kwa mfano kama kule kwetu nani Geita huko, wewe unakuta mtoto wa Geita anakula likiazi libichi tu, amesimama barabarani, mbunge anapita anapunga mkono, katoto kameshakuwa na kitambi kikubwa, kumbe safura. Kwa sababu nini? Afu kanatoka kwenye dhahabu, kama likaptula limetoka manani, asubuhi toto limeshikilia likiazi libichi, yani ni ukiritimba tu. Alafu eti ukiambiwa eti anatoka eti godi chini, akaambiwa hama. Hebu fikiria, mtoto amepewa nani, baba amepewa ardhi na madini, alafu nyie mnakuja hapa mnapiga piga kelele tu eti mtoke mpigwe.
Mjini huko.
Hakuna, tunataka na tuzigawane na sisi basi na wananchi wapate. Nadhani mtakuwa mmenielewa pointi yangu ya nini sababu tunataka tutoke. Sio kama mnakuja kuja hapa nyewe UVCCM mpiga piga kelele. Sasa ndio nawaeleza. Nchi mnapompa Baba Levo, nchi mnapompa Babu Tale, mnampa Asha Baraka, Dogo Janja, Haji Manara, mnaenda wapi? Kuna nchi hapo? Kuna nchi hapo? Unawapa watu wa hivyo wa nini? Asha Baraka sijui Kangamoko, huyu naye wacheza draft. Yani hawawezi wakawa na akili ya kuchanganua ili Mtanzania upate chochote. Tukataeni upumbavu huu. Tukishaukataa upumbavu huu tutarudi kama zamani. Mbunge lazima awe na CV. Mbunge aje, nimesoma, tunamsikia kwa sababu mbunge, nimesoma chuo sijui cha nini German, nikaenda Denmark nikachukua sijui nini nini degree, naombeni kura zenu. Kama zamani sisi, wakati sisi ndio tunakuwa wabunge walikuwa wanafika kule nyumbani wanakuja, nilienda Ujerumani nikasoma kozi miaka miwili nikachukua dirishaji. Hebu niambieni huko wenyewe kwenye comment. Babu Tale sasa nataka kuomba kura. Nilicheza draft Manzese nikakutana na Dogo Janja. Nilivyomaliza nikaenda kwa Mkubwa Fella. Kwa hiyo naombeni kura zenu. Upumbavu wa hali ya juu, mbunge na CV ya kijingajinga kabisa. Alafu mnategemea kuna nchi hapo? Mbunge na CV ya kucheza draft, lingine lina CV ya kucheza kubeti. Alafu na nyewe mnakuja hapa Baba Levo, Baba Levo. Hana akili ya kufikiria. Asante sana. Mimi nimemaliza. Karibu Jikoman.
Kuwa mwanao karibia na dirisha lake tumbafa akiukata tu anavuta ndani. Kama Jamaika. Mtoto na balaa penda yeye. Kama Jamaika.
Wenzetu Tanzania binafsi, wengine wanaishi maisha ya neema, wengine maisha ya laana. Kumba mamake, tutatoka draw. Tutatoka draw. Hata kama ni wazee sijui wanaogopa sijui vita. Ah, kwa mamake hii Desemba 9 tunakiwasha. Hata kama kuna chawa hapa apige simu aje anichukue hapa. Hakuna sababu ya kuishi. Tumezaliwa mara moja na kufa ni mara moja.
Asante. Leo nataka tuzungumzie suala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hii katiba ya sasa ya mwaka 1977 licha ya ubovu wake ilionao, lakini katiba ile inatoa haki kwa Watanzania kutoa maoni yao, haki ya kuishi, haki ya kukosoa serikali, haki ya kuishi sehemu yoyote Watanzania wanapotaka, haki ya kufanya biashara katika nchi, haki ya kutibiwa. Lakini sasa ukiangalia kinachoendelea sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania, ile haki ya kukosoa serikali, haki ya kutoa maoni kwa Watanzania haipo. Mtanzania akitoa maoni yake, akiikosoa serikali, cha kwanza anatekwa, wengine wameuawa, Wengine wamepotezwa zaidi ya miaka 5 mpaka 7, wakina Beni Saanane. Wengine wamepotezwa hivi karibuni, wakina Mdude Nyagali, wakina Deusdedith Sisoka, wakina Shadrack Chaula, Dionizi Kipanya, wakina Jacob Mlai, wakina Humphrey Polepole na Watanzania wengi ambao wametekwa kwenye utawala huu wa Samia Suluhu Hassan. Wao walikuwa wanakosoa serikali. Kukosoa serikali si kosa. Ndio maana tukaweka mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtu akienda kinyume na sheria za Tanzania hapaswi kupotezwa wala hapaswi kuuawa. Anapaswa apelekwe mahakamani, wanasheria wasimame pande zote mbili, apate utetezi wa pande zote mbili, hiyo haki. Mahakama ithibitishe kosa lake, na baada ya hapo kosa lake hilo awe aachiwe, aidha kuachiliwa huru pia ni haki yake ya msingi, kwenda gerezani pia ni haki ya msingi kwa kila Mtanzania. Ila hakuna sheria ambayo inasema Mtanzania akimkosoa Samia basi auawe, apotezwe, atekwe. Hiyo sheria haipo. Hiyo namba moja. La pili, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki kwa Watanzania wote kuchagua kiongozi. Hiyo ni haki ya wananchi, sio haki ya serikali na kikundi cha watu wachache, wala sio haki ya chama cha siasa. Katiba inasema, ibara ya 8 inasema mamlaka yatatoka kwa wananchi. Kwa hiyo kila Mtanzania, kila mwananchi ana haki ya kumchagua kiongozi na kuweka madarakani. Kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, kila Mtanzania, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kijiji na kitongoji anatakiwa atokane na kura za wananchi. Yaani wananchi ndio wamchague awaongoze. Lakini sasa hivi kuanzia uchaguzi wa mwaka 2019 CCM ilipola mchakato wote, serikali za vijiji vyote, viongozi wanaoongoza hivi sasa hawajatokana na wananchi. Hivyo hivyo kwa uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka jana 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, serikali ya CCM iliengua wagombea wa upinzani nchi nzima na ikapita yenyewe bila kupingwa. Umeona eh? Kwa hiyo ile haki ya wananchi kuchagua viongozi kwa mujibu wa katiba, serikali imepola hiyo haki ya wananchi. Hawajaishia hapo. Wananchi wana haki ya kutibiwa hospitalini. Wakienda hospitalini, kila mwananchi ana haki ya kutibiwa. Je, tujiulize hapo ulipo kwenye zahanati ya kata, ofisi za hospitali ya kijiji, hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa, ukienda hospitalini unapata hiyo haki ya kutibiwa kama viongozi wengine wote ambao wanapata hiyo haki? Fikiria wewe ambao unatokea Rukwa, Kilimanjaro, Mbeya, Manyara, baba yako mama yako, wewe mwenyewe ukiumwa kansa unatakiwa usafiri mpaka Ocean Road Dar es Salaam. Ukifikia Ocean Road Dar es Salaam, sio kwamba serikali itakugharamia hoteli au utafika hospitalini utapata sehemu nzuri ya kuishi wewe na mgonjwa wako. Hapana, utaishi kwenye kibaraza, kwenye kodo za hospitalini. Utaishi maisha magumu sana hapa Tanzania. Tunapigania haki ya msingi ya Watanzania wote kutibiwa, kama ambavyo mbunge leo hii ana haki ya msingi, akiumwa anaenda kutibiwa moja kwa moja nje ya nchi. Watoto wa viongozi wa serikali wanatibiwa vizuri kabisa, watumishi wote wa umma wana bima za afya. Je, sisi Watanzania maskini wa kawaida tunaishi maisha gani kwenye nchi yetu? Hiyo haki. Lakini ukisoma ripoti ya SAG ya kila mwaka, mabilioni ya fedha yanaliwa kwenye halmashauri zetu zote nchini. Kila mwaka wakisoma ripoti ya CAG, mabilioni ya fedha yameliwa. Je, hizo fedha zisingetosha kwenda mahospitalini kuhudumia wagonjwa wanapata shida hivi sasa? Hilo la pili. Twende wakina mama wajawazito. Mama mjamzito hivi sasa akienda kujifungua hospitalini, hizo gharama ambazo wanabebeshwa, akijifungua kawaida, namshukuru Mungu, atabebeshwa mizigo ya beseni, wembe, mkasi, vitenge na pesa juu, ataenda hospitalini kujifungua. Usiombe mkeo au mama yako ajifungue kwa operation, si chini ya 300,000, 400,000, maeneo mengine mpaka 700,000 kujifungua kwa operation. Je, Watanzania wengi wanamudu hizo gharama za kujifungua? Tunapoteza wakina mama wangapi na watoto wangapi kwa kukosa huduma hospitalini? Twende jambo lingine, mtoto mdogo. Sera ya afya inasema mtoto mdogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 atatibiwa bure. Lakini sasa hivi mama mjamzito anajifungua leo, mtoto kesho yake anaumwa, anachajiwa fedha na serikali. Serikali inafanya ulaghai kwa wananchi wake. Hakuna hata jambo moja ambalo serikali inawafanyia bure Watanzania wao. Hapana. Kwa hiyo ndio maana Watanzania wamedai haki ya msingi, kwa sababu wanajua kile ambacho kinaendelea, wamejifunza, wamefuatilia nchi yao. Ukiona Watanzania wanaandamana, sio kwamba hawana akili timamu. Wana akili timamu, wanaipenda nchi yao, ndio maana wanafikisha hisia zao kwa serikali ili waweze kusikilizwa. Na kazi ya serikali ni kuwasikiliza wananchi, kwa sababu Mamlaka yote yatatoka kwa wananchi. Wananchi ndio mabosi wa kila mtu. Wananchi ndio bosi wa Samia, wanapaswa kuwa bosi wa Samia, wanapaswa kuwa bosi wa bunge wote, madiwani wote. Wewe wana mamlaka wa kuweka madarakani, na wakizingua hata ipiti miaka 5, hata mwaka mmoja, wanaweza wakamtoa mbunge wao, wakamtoa diwani, wakamtoa rais, wakamweka mtu mwingine, kwa sababu wao ndio wanamlipa kiongozi wao kwa kodi zao. Lakini hiyo haki imepokwa kwa wananchi, ndio maana leo wanaidai kwa nguvu zote. Nguvu hiyo Watanzania wanayo. Nchi yoyote, nguvu ya uongozi wowote upo kwa wananchi. Wananchi wakichoka, wakisema hawakutaki, toka madarakani, kwa sababu mahakama, magereza, vituo vya polisi, risasi, usalama wa taifa, jeshi, hamuwezi kushindana na wananchi waliochoka. Hamuwezi kushindana na wananchi waliochoka. Wananchi wakichoka, wamechoka na jambo lao lolote ambao wanapanga, watafanikisha na wataweza, kwa sababu nguvu ya wengi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya Watanzania wote ni sauti ya Mungu. Maskini wanalia, vijana wasiokuwa na ajira wanalia, wakulima wanalia, wafugaji wanalia, watumishi wa umma wanalia. Ndugu zangu wa jeshi la polisi, nyie na sisi wote ni masikini. Watoto wenu wanasoma kwenye shule ambazo watoto wetu wanasoma, Sante Kayumba. Nyie na sisi tunacheza vikoba, mnakopa kausha damu na sisi tunakopa kausha damu. Mnadaiwa vikoba, mnadaiwa kwa mangi na sisi tunadaiwa kwa mangi. Hamna maisha mazuri, ila mmetumika na serikali wakati wote. Wakati mwingine mmegeuza bunduki zenu, mmeelekeza kwa wananchi, mmewaua kikatili, wakati nyie ni maskini wenzetu. Msikubali kutumika tena. Wananchi wakichoka hamtakuwa salama, kwa sababu nyie na sisi tunaishi mtaani. Nyie ni shangazi zenu, baba zetu, wajomba zetu, nyumba zenu tunafahamu, watoto wenu tunawafahamu, wanakosoma, wanavyoishi, maisha yenu tunayajua. Msitumike vibaya na serikali wakawajengea uhasama na wananchi, hamtakuwa salama. Kataeni maelekezo mabaya ya kuua watu. Nyie na sisi wote ni binadamu. Mmeuana wenyewe kwa wenyewe, mmeua wanajeshi, mmeua usalama wa taifa, mmeua wananchi wasiokuwa na hatia, mmeua watoto wadogo kwa sababu ya kumlinda Samia na serikali yake. Hampaswi kusema, hampaswi kufanya hivyo. Watanzania wanasema rais hawajamchagua, hawajamchagua rais, hawajamchagua mbunge, hawajamchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hawana kiongozi yoyote. Ndio msimamo wa Tanzania. Inapaswa kuwa msimamo wa nchi nzima, kwa sababu mamlaka yanatoka kwa wananchi na wananchi hawajatoa hayo mamlaka kwa mtu yoyote hivi sasa. Ndio maana wanapanga maandamano makubwa tena tarehe 9. Serikali badala ijutie kwa kile kilichotokea siku ya tarehe 9, bado wamejitokeza, wanatoa vitisho, wanatishia watu, mnaendelea kuteka watu, mnaendelea kupoteza watu. Hiyo haitasaidia. Zaidi zaidi mnaongeza chuki na ujasiri, kwa sababu sasa hivi Watanzania wamechoka na wako tayari kwa lolote. Watanzania hawaandamani kupindua serikali. Watanzania wanaandamana kudai haki. Ukisikiliza nyimbo zao kwenye maandamano, wanataka haki ya kuchagua viongozi, haki ya kusikilizwa, wanataka kukomesha utekaji unaoendelea mpaka hivi sasa Tanzania. Hayo ndio mojawapo wa Watanzania wanafanya watoke mbele kupigania hiyo haki na kuwapuuza kila mtu ambaye alienda kinyume na wao. Sasa hivi wamewapuuza wasanii, wamewapuuza viongozi wote wa serikali, wamempuuza kila mtu, hata viongozi wa dini ambao wameenda kinyume na wananchi wamepuuzwa na wananchi. Sasa hivi wananchi wamejua kujisimamia, sio kama zamani unaweza ukawaua leo, kesho ukatoa nyimbo ya msanii wakasahau. Sasa hivi hawataki kusikiliza chochote wananchi, wanataka kusikilizwa, jambo lao waliolianza walikamilishe. Serikali, hamwezi kupambana na wananchi mkashinda. Chutameni, chutameni, hamwezi kupambana na wananchi mkashinda, haiwezekani. Iwe leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa, mtaua wachache, hamwezi kumaliza wote. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60, hamwezi kuwaua wote. Wakosoaji wanazaliwa kila leo. Mlimpoteza Polepole, bado tupo. Mmempoteza Mdude, watu wapo. Mmeteka mamia kwa mamia, mmeua watu tarehe 29, watu bado wapo na dai haki. Hamwezi kuwamaliza watu. Zaidi zaidi, tatueni kero ambazo wanazitaka. La kwanza, ondokeni madarakani, hamjachaguliwa. La pili, wanataka katiba mpya, haki ya ajira, haki ya kuishi, haki ya kumiliki ardhi, haki ya kuchimba madini, haki kwa wafugaji, haki kwa wakulima, haki kwa maskini, haki kwa tajiri, haki mahakamani, haki bungeni, haki halmashauri kwa madiwani, haki kwenye vitu wa serikali ya mitaa na vijiji, haki kwa wafanyabiashara, haki kwa kila Mtanzania. Hiyo ndio haki ambayo wanataka, haki kwa wamachinga, haki kwa mama ntilie, haki kwa bodaboda, haki kwa bajaji, haki kwa madereva wa magari makubwa ya mizigo, haki kwa madereva wa magari makubwa ya mabasi, haki kwa kila Mtanzania. Hicho ndicho ambacho wanakitaka Watanzania. Mkienda kinyume nao hamwezi kuwa salama, hamna nguvu mkatumia mnaweza kushinda, hamna risasi inaweza ikapambana na raia. Ondokeni madarakani, wananchi hawawataki. Ni hivyo tu, period. Okay, asante.
Jumapili ya leo nataka nitumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu awalinde na kuwatetea wale wote ambao wametekwa kwenye utawala huu wa awamu ya sita na serikali ya Samia Suluhu Hassan, Mdude Nyagali, Deusdedith Soka, Humphrey Polepole na watu wote, Deonizi Kipanya, Jacob Mlai, Mbise, Shadrack Chaula na watu wote waliotekwa kwenye utawala huu. Namwombea Mwenyezi Mungu huko walipo, Mwenyezi Mungu awape nguvu na wahurumie, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi njema sana ya kuipigania nchi yao. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewapa Watanzania wote uhuru wa kuishi, uhuru wa kutoa maoni. Sidhani kama tulitegemea itafika siku Watanzania watakuwa wanatekwa kwenye nchi yao, wanatekwa na kupotezwa, lakini viongozi wanakaa kimya mpaka sasa, wengine zaidi ya mwaka, wengine miezi 6, wengine miezi 3, hatujui walipo na hakuna anayesema chochote. Hii haipaswi kuwa jambo la kawaida kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu alitulisisha nchi nzuri kama Tanzania. Viongozi waliopo madarakani ndio wanaharibu taswira ya nchi, lakini baadaye wanasingizia wananchi ambao wanaishi Tanzania. Watanzania ni watu wema. Kukosoa serikali ni haki ya kikatiba, kila mtu mmoja ana haki ya kukosoa serikali ndani ya Tanzania. Ndio maana tukaweka mahakama. Kama kuna mtu akienda kinyume na taratibu na sheria za nchi, basi apelekwe mahakamani. Hakuna sheria ya Tanzania inayoruhusu Mtanzania atakayekosoa serikali anyongwe, hiyo sheria haipo. Kwa hiyo leo hii wale wote ambao walitangulia mbele za haki Jumapili ya leo, tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu wale watu ambao hawajapata miili ya ndugu zao kupitia Jumapili hii ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu, awatie ujasiri. Lakini pia kwa wale wote ambao wanafanya maandalizi ya tarehe 9 Disemba, tunaomba Mwenyezi Mungu amfikishe kila mmoja, amlinde. Tunafanya kazi njema sana kwa ajili ya nchi yetu. Tumefikisha ujumbe kwa njia zote za amani, hawakusikiliza. Tarehe 29 Watanzania wakafikisha ujumbe wao, lakini mpaka sasa hawajasikilizwa. Mpaka sasa wameandaa maandamano mengine ya siku ya tarehe 9, lakini serikali hawajali. Zaidi zaidi wanatoka na kutisha raia. Inamaanisha hawajutii, hawarudi nyuma, hawajifunzi kwa kilichotokea, wanatumia ubabe wa dola. Lakini niwakumbushe tu, polisi, jeshi, usalama wa taifa, mahakama, magereza, vituo vya polisi, risasi haziwezi kuwanyamazisha wananchi wakiamua kudai haki kwenye nchi yao. Hamuwezi kunyamazisha wananchi. Cha msingi wasikilizeni wananchi wanataka nini. Kama hawawataki ondokeni madarakani. Kama hawawataki ondokeni madarakani, kwa sababu ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema mamlaka itatoka kwa wananchi. Wananchi wakiwakataeni tokeni madarakani, kwa sababu wao ndio wanawapatieni mamlaka ya kuwaongoza. Hamwezi kulazimisha kuongoza wananchi ambao hawawataki. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku njema sana kwa watu wote ambao wametangulia mbele za haki. Kila mmoja ukipata nafasi, waombeeni ndugu zenu waliotangulia mbele za haki, waombeeni Mwenyezi Mungu hawapokee, hawalaze mahali pema peponi mashujaa wetu, kwa sababu wameifanya kazi nzuri sana kwenye nchi yetu hii ya Tanzania, na historia itawakumbuka. Hatuwezi kuwasahau leo wala kesho, tutawakumbuka kama mashujaa wengine na tutawaenzi kizazi na kizazi. Asanteni sana, muwe na Jumapili njema. Aluta continua.